True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Inapendeza sana. Ukoje?
Niko salama.
Ulikuwa unalala ama ulikuwa unapumzika?
Nimetoka kazi.
Kazi gani?
Nafanya polishing.
Polishing.
Yeah.
Oh.
Kupolish furniture.
Kupolish furniture.
Yeah.
Wale wa kutengeneza wanatengeneza?
Wanatengeneza waniletee.
Wanakuletea.
Ndio namalizana nazo.
Zinapitia kwa mikono yako.
Yeah, zikiendanga. Coffee table na dining. Vitu smart sana.
Vitu smart?
Yeah.
Wewe wacha, unasema hivyo ndio unigonge nikitaka kununua. Nimeona lugha ya biashara.
Hapana.
Ndio nikisema ka coffee table, niseme nataka kununua ka coffee table, Nimeona sasa unataka kunigonga.
Yeah. Sitakugonga sana.
Na huwa mnauzia raia by the way?
Yeah, tunaziuza.
Wakenya sikizeni, hebu tembeeni kwa magereza tofauti tofauti muone huko ni nini mtanunua. Mkija Kitengela
kuna coffee table, dining, diki. Yeah, vitu kama hizo za mbao.
Vitu za mbao.
Yeah.
Wakenya mimi nawaomba mje Kitengela prison, mje kwa afisi ya Prison Industries, mje mnunue. Kama ni coffee table mje mnunue, kama ni vitanda mje mnunue, kama ni meza mje mnunue, kazi zote za mbao, sio?
Kweli.
Asante.
Yeah.
Hivyo ndivyo tunavyoanza makala ya True Story leo hii katika gereza la wanaume hapa Kitengela. Nikukaribishe rasmi msikilizaji tuweze kusikia kutoka kwa ndugu yangu ambaye nimeketi naye. Kama ilivyoada, upo nami Melody Sinzore. Na wewe waitwa nani?
Na mimi naitwa Boniface Maina.
True Story.
Boniface Maina.
Yeah.
Nikikuangalia ngapi? 27, 25?
26.
Oh really?
Yeah.
Kwani mimi ndo nimezeeka? Unajua mtu akianza kuzeeka anajua kuguess right. You know? How can I guess so right? Uko na 26 years?
Yeah.
Okay. Na gerezani umekaa muda gani?
Almost 2 years.
Almost 2 years.
Yeah.
Na bado muda gani?
2 years and 3 months.
Kwa hivyo ulifungwa 4 years 3 months.
6 years. Total remission nakuja 4 years.
Uliposimama pale kotini ukasikia miaka ni 6.
Kweli.
Kuliendaje?
Nilistuka sana. Hata nishindwa kuongea.
Eh?
Hata nishindwa kuongea. Nilikuwa mgeni sana na kesi. Sasa nilishindwa hata kuongea.
Ukashtuka?
Kabisa.
Na jaji amegonga?
Sita aligonga, nilikuwa na kaunti mbili. Akagonga kaunti moja 5, ingine akagonga mwaka mmoja mafaini ya 200k.
Ukachanganyikiwa?
Mbaya sana.
Na unajua akishagonga ni final?
Ni hivyo, ni hivyo.
Kabla agonge ulisimama kwa witness stand kujitetea?
Hapana.
Kwa nini?
Nilikuwa tu mgeni sana kwa kesi.
Turudi nyuma kidogo.
Yeah.
Home ni wapi?
Kwetu ni Murang'a.
Ulikuwa unafanya nini home?
Mimi ni kwa Nairobi, ni kwa driver matatu Eastern Bypass. Tunabeba kutoka Thika, tukifika bypass ya Ruiru tunaingia bypass, tunatokea Cabanas, tena tunarudi.
Okay.
Yeah.
Kwa miaka ngapi umefanya hiyo?
Kutoka 2015 nikaanza makanga. 2019 ndo nikakalia, nikakuwa driver mpaka leo.
Mpaka leo.
Yeah.
Kushikwa shikwa umeshikwa shikwa?
Hapana.
Wacha.
Ukweli.
Nice. Ndio uje uwe makanga?
Yeah.
Nini ilikufanya ukaja ukawa makanga nyumbani?
Kuna anko zangu wawili wanakuwa kwa barabara. Mimi sikusoma, nilifika form 1 nika drop. Sasa when ni drop nikaenda mechanic, course ya mechanic. Nikakuwa sasa nauda hizo kwanza matatu sana sana. Sasa ndio ilifanya niwe interest ya kuingia kwa matatu. Yeah.
Kwa nini ulidrop ya form 1?
Ni iko gumu.
Nini ilikuwa ngumu?
Masomo.
Ni maudoma ya amani. Wewe Boniface wewe.
Yeah, kona tu ni niache.
Class yetu ulipata marks ngapi?
Kitu tu sikufikisha 250. I think to something. 2, yeah, 209 hapo.
209.
Yeah.
Na mom na dad wako wapi?
Wako home.
Hata saizi tunavyoongea.
Yeah.
Uko na ndugu zako na dada zako?
Wako wote. Niko na ndugu moja na dada watatu. Sasa ile kitu ilifanya mimi sasa ukinipea kitabu nitakusomea vizuri sana. Lakini wewe ukinisomea uniambie niandike chenye unanisomea tutapoteana.
Na pale secondary mwalimu anasoma, hapo mbele unajiandikia notes.
Ndio hiyo sasa nakusomea ukiandika. Nikajaribu ikanishinda.
Mkapoteanwa.
Kabisa.
Ukajiangalia ukasema talent yangu ni kugonga gari.
Mechanic. Kwanza nikaingia garage. Nikafanya mechanic toka 20 12 hadi 2015 wakati nilienda driving school. Nichukua ID, nikachukua, nikaenda driving school. Kumaliza driving school tu hivi, nikaingia Nairobi. Kuingia Nairobi nikaingia nikiwa makanga. Nikafanya makanga mpaka 2019. Driving license yangu ikafikisha class ya kubeba PSV. Nikapigisha hiyo stamp, nikakalia gari. Na hiyo hiyo ndio imenileta tu hapa.
Na hiyo ndio imekuleta hapa gerezani.
Yeah.
Kaunti moja ikakufunga miaka 5, kaunti moja ikakufunga mwaka mmoja na miezi,
Yeah. Yeah, ama faini 200,000.
ama faini 200,000.
Yeah.
Tuanze na hii kaunti ya mwaka mmoja ama faini ya 200,000.
Yeah.
Kosa ilikuwa gani?
Kosa ilikuwa unloadworthy vehicle.
A what?
Unloadworthy vehicle.
Unroadworthy vehicle.
Yeah.
Kweli nimeona kwa nini hapo.
Ndio hiyo sasa.
Kesi ilikuwa?
Unloadworthy vehicle.
Boniface, unroadworthy vehicle, kwamba gari haifai kuwa barabarani, lakini wewe unaiendesha tu.
Yes. Yeah. Yeah. Unajua mimi kama driver gari naangalia barua nione kama gari ni safi, engine yake.
Naam.
Sasa hiyo ndio inspection sisi tunafanyanga ya gari. Inspection yenye tutaifanya ni ya macho. Na ndiposa unaonanga mtu amepeleka gari yake garage liko, anaunda vizuri, anaipeleka sasa inspection. Ikifika inspection imeanguka, juu yeye alikuwa amefanya inspection kwa macho. Sasa vitu zingine mimi singeweza kuelewa. Yeah.
So kaunti ya kwanza ile kufunga mwaka mmoja ama faini 200,000 ni unroadworthy vehicle.
Unroadworthy vehicle.
True Story.
Kuna hii kaunti nyingine ya miaka 5, ilikuwa kosa lipi?
Yeah. Dangerous driving causing death.
Dangerous driving causing death.
Yeah.
Katika uendeshaji wako ulisababisha kifo.
Yeah.
Tueleze kitu gani kilitokea?
Haya. Ilikuwa 2021 mwezi wa 9. Nilikuwa natoka Mlolongo nikielekea Cabanas. Kufika pale kunaitwa Gateway Mall Kapa. Nilikuwa nimeshika hiyo wakati barabara ilikuwa laini 3. Sasa mimi nilikuwa nimeshika laini ya katikati kabisa. Mbele yangu kulikuwa na lori na imeniacha kama na 1 meter. Iko tu haiko mbele yangu lakini iko laini ya katikati sasa. Imeniacha 1 meter na mimi niko laini ya ndani kabisa, niko nyuma yake. Sasa kulikuwa kunanyesha. Sasa pedestrian mwenye alikuwa anavuka kwa barabara akavuka laini moja kwanza, akasimama akangojea lori ipite. Wakati lori lishapita na mimi lori yenyewe imenificha. Sasa ndio akachomoka akavuka barabara. Nami nikakuja kama nimempita naye. Yeah.
Pole pole. Mwanamke mwanamme,
Mwanaume.
kama saa ngapi hivi
Ilikuwa almost saa 4 usiku.
za mchana, usiku?
Yeah.
Ziko lanes tatu.
Amepita ya kwanza, amesimama hapo ya kwanza, kwenye ya kwanza.
Akaona kuna lori inakuja kwa hii lane ya pili,
Kuna lori inapita laini ya pili.
ameacha ipite,
Ameacha ipite akiwa hapa. Na mimi niko laini ya tatu, niko hapa.
na wewe uko kwa lane ya tatu, lori imekuzuia uone.
Sasa hata mwenyewe lori ndio imemzuia juu mimi unajua hiyo laini ya tatu we expect kama kuna kitu inaweza toka kwanza side ya left ikikuja hivi. Sasa yeye amesimama hapa, lori imemzuia na mimi niko hapa. Sasa venye lori ilipita hivi naye akatoka mbio.
Akaingia kwa barabara,
Na juu kulikuwa kunanyesha, bado anapotelea mvua. Na mimi ndio huyo hapo.
umepita na yeye.
Yeah.
Pole sana. Ikawaje sasa?
Hakuwa hapo hapo. Tukakaa hadi kitu saa 6.
Mkisubiri nini?
Polisi ama ambulance. Kwa tu pale chini bado amelala tu hapo. Jamaa mmoja alikuwa na taxi, akaambiwa apeleke huyo mtu hosi. Akasema yeye hawezi mpeleka, gari yenye inaweza mpeleka ni yenye imemgonga. Sasa akachukuliwa, akawekwa kwa gari yangu. Sasa mimi kwenda kugurumisha gari, kuna watu wengine walikuwa na nia ya kuiba hiyo gari. Sasa wakaanza kunipiga wakiniingia kwa mfuko. Bahati mzuri kulikuwa na askari tu walikuwa zao hapo. Walikuwa wanaenda zao, wanasafiri zao. Hata hawakuwa na uniform. Hakuja kuuliza ni nini kunaendelea. Venye hao watu waliona polisi, wakaachana mimi. Na mimi venye waliniachilia mimi nikatoka hapo na nikaacha gari nikaenda nyumbani.
Gari ilikuwa na abiria.
Nikimgonga nilikuwa na abiria. Sasa hata sikuweka funguo kwa kuhurumisha. Wakanitoa wakaanza kunichapa sasa. Hata mtu mwenyewe sikumpeleka hospitali.
Penye polisi walikuja, walikuwa plain. Wakauliza nini kunaendelea. Na wao wenyewe wakatoroka na mimi mwenyewe saa na huo hiyo yote nikatoroka. Yeah, nikaacha paka gari. Nikaenda
First stop.
nyumbani. Sasa niko na kaka Kayole.
Ulikuwa unaishi kibachelor boy ama uko na family saa hizo?
Niko na family. Yeah.
Ukamwambia mke wako kilichotokea?
Nikamwambia, nikapigia wazazi wangu simu nikawaelezea wote. Sasa next day nikarudi pale pale Kapa. Nikaongea na majamaa wa pikipiki. Akaniambia ile gari ilikuwa hapo ilichukuliwa na Athi River. Mimi nikatoka hapo nikateremka mpaka Athi River police station. Nikaenda hapo nikaongea na afisa mwenye nilipata hapo. Kumuelezea, lakini nilijielezea kama manager wa hiyo gari. Akaniambia sasa ile kitu utafanya, huyo mtu wako alipelekwa St. Mary. Wewe utaenda umuone, alafu kesho kuja na 20,000 ya cash bill, juu hatuwezi zuia gari, urudi kazi. Nikamwambia sawa. Mimi nikatoka police station, mimi nikaenda tu nyumbani. Hiyo gari nilikuwa nimeajiriwa. Mwenye gari hakuwa karibu, sasa ilibidi sasa nimuelezee na simu. Akaniambia atakuja Wednesday. Kwa hivyo sasa police station tutaenda Thursday. Juu huyo mtu nilimgonga Sunday usiku. Monday nikaripoti police station kama manager. Sasa tukarudi Thursday na mwenye gari police station. Venye tulienda kuongea, akatuambia dereva ako wapi? Mimi nikajitambulisha tu kama driver. Juu sasa tuko naona hapo. Tukaambiwa mtangoja hapo kidogo naitie mkubwa. Mkubwa akakuja, akaniambia tu nikaandike statement. Mimi kuingia kwa ofisi yake, ile swali aliniuliza ya kwanza, kama nishaifanya accident nyingine nikaua. Mimi msuko ikaniingia kabisa. Juu yule mtu mimi nilisikia kwa hospitali, sikujua kama amekufa. Nikamwambia mimi sijaifanya accident nyingine, hiyo ndio ya kwanza. Nikaandikisha statement yangu yote. Akatuambia ile sasa ile kitu mtafanya kesho Friday, make sure mmefika hapa saa 2, juu mtu wa inspection anakuja kesho na mkuja na cash bill ya 20,000. Sasa hiyo Friday mwenye gari alikuwa na shughuli. Sasa singeenda peke yangu. Hiyo weekend yote ikaanguka. Monday nikamwambia mwenye gari mimi Monday sitaweza, wewe kwanza enda. Mimi nikakimbia nyumbani. Mwenye gari kufika hapo akashikwa akawekwa ndani. Akauliza kwa nini mnanishika? Akasema gari yako watu wa inspection alisema ilikuwa unroadworthy vehicle. Akastakiwa. Akapigwa fine 200,000 ama mwaka moja. Akakuja hapa Kitengela prison, akakaa almost 2 weeks. Akalipa ile fine akaenda raia. Sasa tukakaa kama miezi 2. Bado gari iko police station. Mimi bado sijashikwa. After yeye kutoka jela sasa. Ikiwa Januari 2022, akaniambia Maina tuendee gari. Tukateremka mpaka Athi River. Ndio sasa nikashikiwa hapo. Yeah. Hapo hapo. Akaniambia Mr. wewe ndio Mr. Boniface? Nikamwambia eh. Na mbona unapotea? Mimi nikamwambia sijapotea. Akanishika tu hapa nyuma. Tukaenda mpaka cell.
Wakati umeshikwa hivi?
Hey.
Eh?
Hata ni zito kuongea. Lakini sasa nilikuwa naona juu ni accident anga mambo mingi. Sasa ile kitu nilifanya kwanza nilipigia bibi yangu. Nikamwambia mwenye gari amenishikisha, sasa niko ndani. Nikamwambia apigie watu wangu. Monday nikapelekwa kotini. Kusomewa, nikakubali makosa yote. Nilisomewa nikakubali makosa yote.
Kosa lako hili hili, unakubali unakataa?
Juu nakubali.
Du.
Sasa ndio jaji akanifunga miaka 5. Dangerous driving causing death mwaka mmoja, unroadworthy vehicle. Hiyo hiyo.
Hamna cha kusema tirudi ndani wiki 2, tunahitaji siku 14 za kufanya uchunguzi.
Hiyo hiyo tu masaa.
Hapo hapo.
Hapo hapo.
Umeshikwa Ijumaa, Jumatatu umekuja umeulizwa unakubali hatia?
Nakubali yote.
Jaji akakwambia
Miaka 5 without fine imprisonment. Mwaka mmoja ama fine 200,000.
we, pole.
Yeah.
Pole sana.
Mimi ile kitu ningeomba wazazi wangu mnikubali. Hii ni ajali ilitendeka, si ya kukusudia, na Mungu yuko anatenda. Anatenda sana. Mnikubali nikirudi raia, tuko pamoja.
Asante sana Boniface Maina, na pole sana kwa kilichotokea.
Poa, nimeshukuru. Poa.
Ndio umuhimu wa makala ya True Story. Umejifunza lipi? Hapa ni Kitengela Prison. Asante sana kwa muda wako. Mie ni Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya. Kenya.